Mwisho wa siku utasema mpenzi huyu kibamia kama vibamia tulivyokula kule kwenye sherehe, ugali na dagaa vinatepeta tepeta, utayatoa nje jinsi ulivyokuwa mpumbavu mwanamke. Na nikisikia unamwelekeza tena, na washenyeta wewe na kakako, na wapiga kamba mbwa nyie.
CHOZI, mbona ile siku ulinidanganya? Uliniambia kwamba eti mama yako anakuambia uende ukalinde ndege shambani. Mbona ile siku mamako alivyokuja, mbona alisema vingine?
Hamna mwalimu.
Alisema kabisa kwamba anakuruhusu uende shuleni kila siku unakuja shule. Cha ajabu wewe umekuja kuniambia kitu kingine.
Hapana mwalimu, sijakudanganya, mama mwenyewe ananiambia.
Ile siku nilikwambia kabisa kamuite mamako. Umeona? Ulivyokuja mamako alivyokuja vile nilivyomuuliza ni tofauti na ulichokisema. Hivi mamako aliweza kunidanganya mimi hadi mtihani mamako hadi analia kabisa. Kweli? Wewe umeanza tabia umeanza tabia za ajabu eh.
Kakuongopea, anasemaga mwenyewe. Anasemaga mwenyewe ndio shamba shamba na wewe na shamba.
Wewe muongo wewe. Ushaanza tabia zako za kijinga, si ndio hivyo? Mamako hawezi kunidanganya.
Hapana mwalimu.
Hawezi kunidanganya kabisa mamako. Apiga magoti. Acha hizo leta mkono. Hizo tabia chafu sizitaki. Sawa?
Mwalimu, mama lakini anasema mwenyewe.
Wewe muongo. Mamako hawezi kunidanganya. Aya, nenda darasani.
Ujio wangu umekuja kuambia mwanao sasa hivi ametokea kunidharau sana. Inafikia hatua sasa hivi nikimwambia kitu ananijibu majibu ya ovyo. Tena sasa hivi mpaka nikimwambia kitu yeye na mwanawe wananijia juu. Na nikiwaelekeza wanajibu majibu yani ya dharau. Tena sasa hivi siheshimiki kisa tu sibebi mimba.
Maisha ni kuvumilia na ndoa ni uvumilivu. Binadamu hawezi akasema kwamba yeye ana uwezo wa kumpa mtu mimba au kufanya nini. Sawa mwanangu? Kwa hiyo yote mipango ya uzazi anapanga ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna binadamu mwingine. Ninakuomba mwanangu, vumilia. Nimekupenda mwanangu. Sawa mama?
Tena imetokea sasa hivi mwanao anavaliana nguo na binti yake.
Wewe ndio imefikia hapo. Yaani inafikia hatua mwanangu kweli anamlea mtoto kama yeye. Mbona haya sio malezi? Nguo avae mtoto, avae baba, uje wewe uifue. Inawezekana kweli swala hilo?
Ndio hivyo. Sasa mimi naona mama nimeshachoka haya maisha. Naomba tu mwanao anipe talaka, niondoke nyumbani.
Haiwezekani. Naomba hiyo kazi niachie mimi, nitairekebisha. Umesikia mwanangu? Uvumilie tu mwanangu. Ninakuomba tena, nakuomba haswa uvumilie mwanangu. Mimi ndio nitakayerekebisha. Yule ni mtoto wangu na yule ni mjukuu wangu, nitawaweka sawa. Umenielewa mama?
Sawa mama.
Nashukuru kwa hilo. Mimi nitalifanyia kazi. Madamu limefika kwangu na mimi ndio mzazi, wala hata usipate shida.
Vipi ndugu yangu? Mbona unakimbia kimbia tu, nashindwa kukuelewa yani.
Uko nilikotoka sio salama kabisa.
Ndio mama, nakusikiliza.
Ninacho cha kukwambia, lakini kabla sijakwambia, kwa nini umekuja na mavazi yako haya ambayo mimi siyaelewi? Mavazi gani ulionivalia leo haya? Hivi ni tabia gani kwanza unanionyeshea wewe?
Sasa mama, hizi hapa si nguo tu mama.
Nguo za aina gani za kunivalia mimi? Nyumbani kwako pana umbali gani pa kushindwa kuvaa shati na suruali kunijia mimi hapa, vinyweleo viko nje, kwapa ziko nje, kama uko na mke wako. Hivi una akili sawa sawa wewe mtoto?
Mama hapa mama mwenzako mimi nilikuwa zangu jogging, nilikuwa nafanya mazoezi. Sasa ulivyonipigia simu nikaona uvivu kupitia nyumbani kule.
Tuachane na hayo. Hilo kosa la kwanza. Kosa lingine, mke wako amekuja kunilalamikia hapa kwamba saa hizi unamdharau kupita kiasi. Si wewe, si mtoto wako. Kisa eti kwa sababu azai. We ni Mungu? Wewe ulimuoa mwanamke yule ulijua kama anazaa au azai? Ulikuwa unalifahamu hilo? Leo hii kwa nini unamnyanyasa binti wa watu kupita kiasi eti kisa azai?
Sasa mama, mimi hapa mwanzo mimi sikujua kama yule mwanamke yule ng'ombe wa maskini. Sasa baadaye tulivyonivoa tu hivi ndo nimejua kama yule mwanamke ng'ombe wa maskini. Sasa
acha hizo kauli zako mwanangu, acha hizo kauli zako. Mungu ndo anayeelewa hayo. Wewe wakati unamuoa yule ulimpima kama na mayai au hana? Alafu inafikia tu unaenda shuleni unagombana na walimu eti kisa mtoto wako ameadhibiwa.
Mama ngoja kwanza, hapo hapo shikilia. Hapo hapo kama
nishikilia, mimi nimeshikilia maiki hapa.
Subiri sasa Niongee.
au naongea. Unavyoniambia nishikilie maana yake nini? Huo ndo utovu wa nidhamu.
Sasa mjukuu wako wamempiga, wamemtoa mpaka na damu. Sasa mimi nifanyeje sasa?
Mtoto anatakiwa adhibiwe kwa kile anachokifanya. Hicho unachokiongea kwamba sijui katolewa damu, sijui kapigwa kapasuliwa, hilo swala sio la uhakika. Sawa, ni uongo unachokifanya. Yule ni mtoto yuko shuleni. Mtoto anatakiwa apate elimu, mtoto anatakiwa asome. Hebu jifikirie kwanza wewe. Mwache mtoto asome.
Sasa wewe kama unajua hapo hapo jifikirie. Wachawi wanamwangalia yule mtoto wangu. Mungu anamwangalia yule mtoto wangu. Mimi mwenyewe namwangalia yule mtoto wangu. Walimu nao wananipigia wanamwangalia wakiniulia
Walimu wanampiga mtoto kwa sababu ya kumwelimisha.
Nimeshakuelewa maana
Tabia yako hiyo siipendi kuanzia leo mwisho na mwanzo. Nisisikie yule binti ananyanyasika.
Sawa, mimi
na nisisikie eti mjukuu wako unamfuata sijui mwalimu shuleni, unaenda kugombana na mwalimu eti kisa eti kwa sababu kamwadhibu. Mtoto anastahili kupata kiboko. Mtoto mwache adhibiwe pale anapokuwa amefanya kosa. Hata wewe ukifanya kosa na kuadhibu.
Sasa mbona unaniongelea kivutuo? Hebu nielekeze nikuelewe. Sasa maana hizo spidi ulizotoka nazo huko, almanusura na mimi niunge msafara nikimbie. Umeelewa? Kwa hiyo nielekeze kitu ambacho kitaniingia akilini. Shida nini?
Huko nilikotoka huko kuna tembo sio poa. Mwanangu, yani tembo balaa wamejazana huko kibao. Mimi nimewaona tu. Ndio nimeanza kuzitimua hizi mbio. Mpaka unanikuta nimefikia hapa.
Sasa ndugu yangu, wewe unaogopa tembo? Wewe kuogopa tembo? Yaani tembo huyo ni konde boy au tembo gani? Mpaka wewe anakutisha na anakufanya unakimbia. Haya, huyo tembo ndo kakuvua shati.
Yaani mimi nimkimbie tembo konde boy?
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo tembo kakuvua mpaka shati?
Yaani shati niliweka pembeni, nilikuwa nalima, nafanya kazi. Nilipoona tu jembe nimeacha huko huko, koleo nimeacha huko huko. Kilichonisaidia kuzibeba tu hizi ndawa, kuweka mkono zinaongezea spidi. Mwanangu sio poa. Usiende huko, turudi zetu hivi.
Sasa nisikilize. Kama wewe unarudi shamba kwa sababu ya tembo, mimi ndo naenda huko huko.
Ndugu yangu.
Yaani sihofi wala siogopi. Siwezi kukosa mimi kulima, kufanya mambo yangu kwa ajili ya tembo. Mimi naenda huko huko.
Turudi kijijini.
Nimekwambia naenda huko huko. Yaani mpaka nikajionee mwenyewe huko. Mimi naenda shamba.
Mimi nakwambiaje? Nenda.
Yaani tembo wao wakina Diamond naimba nao wakina Konde Boy, mimi naogopa tembo? Naenda huko huko. Lakini naweza nikajifanya mbishi afu likanikuta jambo. Hatuwezi, yani hatulimi mwaka huu.
Chozi, nimekuita hapa, kuna machache nataka tuzungumze.
Ndio.
Inawezekana nayoyajua kwako wewe, inawezekana kuna mengine siyafahamu. Ninachofahamu Chozi, unapenda sana shule na jitihada zako naziona, lakini kuna shida naona unapitia ambayo ni kubwa sana. Inaonekana mama yako hajui umuhimu wa shule. Sasa nachotaka kujua, unaipenda shule? Naona nisije nikajiuliza na unapenda shule kumbe najidanganya. Unapenda shule?
Mwalimu, shule kwa napenda. Lakini mama nikijaga shuleni ananiambia usiende shule, nenda shamba.
Sawa. Kwa unaniahidi nipambane kuongea na mama yako ili wewe urudi shule uendelee kama kawaida, si ndio?
Ndio.
Na unaipenda shule?
Ndio.
Sawa. Na mimi nitahakikisha mama yako kama atashindwa kuelewa hili, nitampeleka hata serikalini. Sawa eh?
Sawa mwalimu, mimi naomba unisaidie sana mwalimu. Napenda shule, Mungu.
Ukinisaidia.
Wewe usijali, sawa eh? Tupo pamoja, sawa eh? Haya, unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Asante.
Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Poa.
Rudi kwanza hivi. Haya, umetokea wapi?
Nimetoka huko mizunguko yangu.
Hivi we mtoto, kuzurura kutwa nzima unatafuta kipi wewe?
Kwani nikae hapa nyumbani tufanye sura?
Nimekwambia hivi, unachokitafuta utakipata.
Nikipata sina kirudisha tu nyumbani.
Ukirudisha nyumbani?
Sasa nikipeleke wapi? Wakati hapa ndo kwetu.
Utatafuta pa kupeleka. Sasa basi kitu usichokijua. Nataka kesho uende shule.
Mimi mama, kusema ukweli tu, shule siendi.
Ndo nimeshakwambia kesho shule lazima utaenda.
Na mimi ndo nishasema hivyo, shule siendi.
Kwa sababu gani usiende shule?
Mpaka umwambie baba, baba akikubali mimi shule nitaenda mama.
Babako amekuwa kama nani?
Ndo baba kwenye nyumba.
Sasa mimi ndo mfuaji wa nguo. Kesho shule lazima utaenda.
Siendi.
Utaenda.
Siendi.
Ndo nimeshasema hivyo.
Mimi ndio najua we mama, na wewe ukiongea mimi lazima nifuate, lakini cha kwanza mwambie kwa ni baba. Angekubali baba mimi nitaenda. Sio mimi nitoke hapa naenda shuleni bila baba kukubali. Wewe utanunulia nguo za shule mimi zikichakaa zile.
Kwa nini sikununulie? Kwani shilingi ngapi zinauzwa mpaka mimi nishindwe kukununulia uniform?
Kutwa kutwa unashinda hapa nyumbani, hela unaitafutia wapi mamangu?
Shamba huko unakoenda unaenda unajua unachoenda kukifanya. Kesho shule utake usitake, shule lazima utaenda. Sio tumeelewana eh?
Siendi shule, mimi ndio nishasema.
Na mimi ndo nimeshakwambia shule lazima utaenda.
Mimi shule siendi mpaka umwambie baba.
Kesho shule shoga yangu na lazima utaenda.
Oh, tulia, nisikize, tulia hivyo, tulia hivyo.